Kasighau katika eneo bunge la Voi, kaunti ya Taita Taveta, wanalilia haki yao ya umiliki wa ardhi wakiongozwa na wazee wa jamii ya Wakasigau, huku wakilaumu mahakama kwa kutoa maamuzi kinyume na matarajio yao, ambapo wanadai mahakama imetoa maamuzi kuhusiana na suala la hifadhi ya wanyamapori KWS badala ya suala la umiliki wa ardhi ya Kasighau. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Leo hii tutakuwa tunaangazia kilio cha wakazi wa Kasighau, ambapo ukiwaona nyuma yangu ni baadhi ya wale ambao wazee walikuja katika mahakama kusikizia kuhusiana na kesi kuhusu ardhi ya Kasighau, na tutakuwa tunapata kauli zao ambapo hawajaridhishwa na maamuzi ya kwamba kesi yao imetupiliwa mbali.
Tumekuja kwa uamuzi wa kuhusu swala hilo la historical land injustices, tukitazamia tutarudi nyumbani na kuwa tumepata jawabu linalostahili kupitia mateso ambayo tuliteseka hiyo miaka yote kuanzia 63 watu wenzetu wamepata uhuru, hata kufikia siku ya leo bado tuna uhuru na tumenyanyasika. Ndio tunaomba sheria ambayo inasimamia mwananchi kikamilifu isimame swala juu ya swala hili, tupate haki ya Kasighau. Maana leo haijatendeka haki ya Kasighau, sababu hatujaiona haki ya Kasighau bado.
Tutajadiliana kama jamii kuona kama vile tutafanya, lakini haki yetu hatutaacha kupigania mpaka haki ipatikane. Hiyo hatutawacha.
Hatutawacha kabisa hiyo, hata kwa nini.
Kama tutakufa tukipigania, hiyo ndio msimamo wetu, mpaka kila Mkasigau anayeitwa Mkasigau, wale wakaaji wa Kasighau wote, hatuna ubaguzi. Wale waliokuja wako na mashamba huko pia wao watapata nini title deed, lakini lazima tutetee kila Mkasigau, kila anayeitwa Mkasigau. Tukipata mother title deed haimaanishi huo ndo mwisho, lazima tena immediately our main target ni kwamba kila Mkasigau awe na shamba na title deed yake, na all investors ambao wako Kasighau, hakuna hata mmoja tunasema kwamba atafukuzwa.
Sisi tumekujia kesi ya shamba, hatukujia kesi ya KWS. KWS sisi ni wapi na wapi hapa? Sisi hatujua juu ya hao watu. In fact hata wao wenyewe kuja kwao kule walikuja kimakosa, hawakuja kisheria, walikuja tu kinguvu. Na sisi ni Wataita wa Kasighau, na sisi tunataka haki yetu kama Wataita. Sisi ni watu ambao tumedhulumika, kama vile mmesikia hapa leo, tumedhulumika sana. Lakini kama kesi kama hizi zinaweza fanyika kwa koti kama hii, ifanyike namna hii, eh? Koti unsatisfied judgment, koti ifanyike namna hii hapa, ni nani nitamwamini leo? Nitaamini gani serikali leo? Niseme mimi naweza kuamini serikali leo nifanyie haki yangu kweli? Kama hii ndio maneno hii, wacha niwaambie, mimi nataka hii kitu nasema wazi kabisa bila kuogopa. Hii judgment imefanyika hapa, hii judgment iko na kitu ndani. Hatuiamini, hatuibelieve, hatuitaki, hatuitrust, na sisi hatujabaki hapa kwa sababu hao watu wanaonekana wanaungana na hao watu wa mabwenyenye.
Hatuitaki.
Namna ndizo baadhi ya kauli zao, ambapo sasa kinachosubiriwa ni kuona ni hatua zipi ambao watakuwa wanachukua, wakisema kwamba bado wataendelea kupigania haki yao ili kuweza kupata umiliki wa ardhi. Kumbuka kwamba kaunti ya Taita Taveta ni miongoni wa baadhi ya sehemu kando ya pwani ambapo kuna utata kuhusiana na umiliki wa ardhi. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.